Kwa performance yangu ilikuwa ni sio ya zaidi sana kulingana kwamba kuna watu ambao nilitaka niwaweke mbele. Kwa hiyo nikaona kwanza mimi nilegee ili wale watu wapite. Yeah.
Alafu ukushia hapo kuna movie ambayo inaitwa Binti Kibuyu, nayo imepostiwa kwenye akaunti yako, lakini nimeshindwa kuelewa. Binti Kibuyu nimeichambua kabisa, lakini sijafanikiwa kuona kipande chochote ambacho Kaluta Zeta ametajwa au ameonekana. Hii imekaje kaje labda kwa upande wako?
Ile ni kampuni, mimi nafanya kazi kwenye kampuni. Kwa kama nafanya kazi kwenye kampuni, isitarajie kuwa ni mimi tu ndo nitaonekana mimi tu. Lakini hiyo pia ina changamoto zake. Ina changamoto na nitakuja kufungua siku nyingine. Nitakuja kufungua.
Pengine tukitamani kujua ilikuwaje hadi ukawapata waigizaji ambao ni malegend kwa hapa Tanzania, ikiwemo Tin White, Mkojani, Mr. Bambo na wale mastaa wengine wa kawaida. Ilikuwaje kuwaje na labda ulitumia mbinu gani? Labda tutamani kujua hilo nalo.
Kiukweli sisi ni wasanii na kuwapata wale watu haikuwa rahisi, lakini kuna support ambayo nilikuwa nayo kwa ile crew ndio ilinifanya nikawapata wale watu. Kwa hiyo haikuwa rahisi sana kumpata Tin White, haikuwa rahisi sana kumpata Ringo Macintosh, haikuwa rahisi sana kumpata Mzee Msisili. Yaani haikuwa rahisi kupata wasanii ambao tayari nimefanya nao kazi. Ilikuwa ni vigumu, lakini kulingana na crew ambayo nilikuwa nayo ikawa ni rahisi sana, kwa sababu si wasanii kwanza tuna upendo. Wasanii wa comedy wana upendo sana. Na pindi wanaposikia kwamba kuna kazi zimeandaliwa lazima wajitoe kufanya nini? Kufanya kazi. Kwa hiyo ilinipa changamoto, lakini sio kubwa sana kihivyo.
Okay. Unajua mimi hii ni sehemu ya kazi yangu, kwa kama kuna lolote ambalo lazima niongee lazima niliongee. Ningetamani kujua labda gharama zilizotumika kumpata Tin White, Ringo Macintosh, Mr. Bambo, Mkojani na wengine wengi ambao uliwataja.
Kwenye hizi kazi ndugu yangu kuna changamoto. Changamoto kubwa ni inatufanyaga mpaka tukae kimya ni kutaja kiwango cha pesa ambazo ulizitumia kwa kumpata msanii. Hiyo inabaki siri ya kazi.
Basi tumia nauli tu iliyotumika kumtoa alipo.
Nauli ilikuwa ndefu kwa sababu kwa Tin White yeye ili kumpata kutoka pale nilipokuwa naishi mimi mpaka kufika kule kwa Tin White ni 35,000, kwa sababu mafuta si unajua tena mambo ya mafuta tena ameshapanda.
Nauli.
Ilikuwa 35 kwa sababu anakaa mbali sana.
Mkojani na yeye
Mkojani pia alipigiwa simu, hela yake ndio ilitumwa. Management ndio ilihusika kutuma hizo hela, kwa hiyo siwezi kufahamu kwa hilo.
lakini
Lakini Ringo Macintosh gharama zipishani sana na Tin White.
alipishana sana.
Hazipishani sana kwenye gharama za nauli.
Si kama nauli 35,000, na maana hapo kunaonekana kuna mpunga ambao ulikuwa ni wa kutosha kabisa.
Mpunga ulikuwa wa kutosha. Unajua wale ni wasanii wakubwa. So hauwezi kwenda sijui na 200,000 sijui 100,000 ndio uende kushuti nao. Hapana. Haikuwa rahisi sana. Kwa sababu hata kupata hizo hela zenyewe ili zifanye kazi ilibidi nichukue muda kidogo kulingana na support ambayo nilionayo.
Labda changamoto zipi ambazo umepishana nazo kipindi?